Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Waokoa,
Waokoa, waokoa, waokoa Bwana, waokoa, waokoa Bwana.
Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu,
haleluya, ni Mungu
unayeweza.
Imba wewe,
Wewe Mungu wetu,
Baba ni haleluya, ni Mungu
unayeweza.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
Warehemu,
Warehemu, warehemu, warehemu Bwana, warehemu, warehemu Bwana.
Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu,
Baba Mungu wetu ni
Mungu unayeweza.
Wewe,
Wewe
Baba ni
Mungu wetu,
haleluya, ni
Mungu unayeweza.
Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu,
Ah, haleluya, ni
Mungu unayeweza.
Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Waokoa,
Waokoa, waokoa, waokoa Bwana, waokoa, waokoa Bwana.
Baba unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha,
unatosha Bwana. Hakika Baba wa mbingu na nchi, wewe ni wa rehema, wewe Rabosaka ni mtakatifu. Ni nani kama wewe, mfalme wa amani? Ni nani kama wewe aliyeziumba mbingu na nchi? Ni nani kama wewe unayesamehe dhambi? Oh, ungekuwa kama mwanadamu mwenye hasira, ungetuangamiza wote, tusingebaki hata mmoja. Maana una rehema, maana una furaha, maana una upendo, maana huna uchungu ndani ya moyo wako, unatusamehe Bwana. Hakika Baba wewe ni mzuri, hakika Yesu ni mzuri, hakika Yesu unapendeza, unapendeza Yesu, unapendeza Yesu, unapendeza Yesu, unastahili Yesu, unapendeza mno. Kila wenye pumzi, kila mwenye mwili anajua kwamba unapendeza, maana unatoa majibu, maana unatubariki tunapokuwa na magumu, unatubariki tunapokuwa na mapito, unatuinua. Hakika wewe ni mzuri, unastahili sifa Bwana. Enzi na mamlaka ni za kwako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hata kuzimu anajua kwamba wewe ni mfalme wa amani, Yesu. Hata duniani tunajua kwamba wewe ni mfalme wa amani. Oh, ni Yesu unajibu kwa moto, unatutetea tunapokuwa kwenye changamoto. Wakati mwingine tumelala kama wafu, lakini tumeamka salama. Hakika unatupenda upeo. Jina lako liinuliwe Bwana, jina lako libarikiwe Bwana. Unatupenda Baba, unatupenda Yesu. Heshima na shukrani vya kwako, unastahili sifa e Bwana. Pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Amen. Wakati sasa tunapotafakari neno la Mungu, Roho Mtakatifu alinisemesha akaniambia kwamba nenda ukawaambia watoto wangu wasonge mbele, wavunje roho za uchungu. Kuvunja roho za uchungu yamkini zinatesa maisha ya mtu. Au inawezekana huna hizo roho, lakini ukamsaidia mwingine namna ya kutia moyo katika safari ya kuelekea mbinguni na kumwezesha angalau aendelee kujua kwamba Yesu yupo, hajamwacha hata kama anapita kwenye magumu. Tutasoma katika kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 14. Na wakati huo tumishi tutatafutia Ezekiel sura ya 3:14. Ezekiel ile sura ya 3 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia neno hilo namna ambavyo Roho Mtakatifu akitutetea. Ezekiel sura ya 3:14 tumeshapita tusomea baada ya kusoma neno hili. Lakini tunaanza na neno la kwanza kutoka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 14 ambao unazungumzia kwa habari ya kukataa roho za uchungu ambazo zinatesa maisha ya mtu huyu. Neno la Mungu linasema hivi katika Kutoka 1:14, anasema wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya kuchonga, kazi ya chokaa na ya tofali na ya kila namna ya kazi ya mashamba. Kwa kazi zao zote walizofumikisha kwa ukali, waliowatumikisha kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba, nitarudia tena, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa, ya tofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote waliowatumikisha kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe. Eneo hili tunaangalia safari ya wana wa Israeli wanapoangaziwa katika kitabu hichi cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka. Tunaona namna ambavyo walipita katika mambo magumu na mazito sana. Walipita kwenye changamoto nzito mno. Walikuwa wanapita katika changamoto mno. Na haikuwa rahisi kutoka katika nchi ile Misri. Haikuwa rahisi kutoka kwao. Kwa hiyo tunaona kiongozi wao Musa ambaye aliishi kwa muda mrefu sana katika lile eneo, akaambiwa ni lazima awatoe utumwani Misri na kwenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini tuangalia namna ambavyo waliishi maisha ya changamoto. Walifanyishwa kazi, tena walitumikishwa kwa ukali. Na anasema kwamba ndani yao walikuwa wakifanya kazi lakini wana uchungu. Wanafyotisha tofali. Niliwafundisha ile somo siku moja nikasema kwamba wakaona wana wa Israeli wanazidi kuzaana, wanafanyishwa kazi lakini uzao unazidi kuongezeka. Wakasema hao watu wanaenda kwa spidi sana kwenye habari ya uzao. Serikali ya ufalme wa Farao wakakaa wakajadiliana, tufanyeje tuwaongezee kazi. Wakaongezewa kazi maradufu, na wakaongezea na kingine, wakasema hivi, kuwapunguzia mwendo wa kuzaa, wasikie ni uchungu kupata mtoto. Tufanye hivi, kama mtu anafyetua tofali kwa siku 1000 na yule mtoto wake aliyoko ndani ya mgongo wake, aliyombeba kwenye mgongo wake, naye tumhesabie, amhesabie mtoto wake tofali 1000. Kwa hiyo kwa siku Afanye tofali 2,000. Kumbuka ni mtoto mchanga umebeba mgongoni, lakini yeye anapigiwa hesabu. Lengo ni kwamba kuwafanya wapunguze kasi ya kuzaana, maana walijua kwamba taifa la Misri linaweza likaangushwa na ufalme wa Farao na ufalme wake, sababu walikuwa wanaongezeka kwa spidi, walikuwa ni wenye nguvu, walikuwa wakifanya kazi sana kwa moyo mmoja, lakini ndani ya mioyo yao Biblia inasema kwamba walikuwa na kitu kinachoitwa uchungu. Maana mtumwa anakuwa na uchungu, anaambiwa chochote afanye atafanya, si ndio? Anaambiwa jambo lolote afanye atafanya, kwa sababu yuko chini ya mtu anamcontrol, yuko under control. Anaelekezwa maelekezo na mtu na kiongozi wake, yani hakuna kutoka kushoto wala kwenda kulia, ubaki kwenye mstari pale pale. Ukiambiwa kaa chini, kaa chini; ukiambiwa simama, simama; ukiambiwa ni saa kulala, lala; na ukiambiwa muda wa kazi, hata kama ni usiku, amka, nenda ukafanye kazi. Lakini Biblia inasema kwamba walikuwa na roho ya uchungu sana, tena walitumikishwa wakapigwa kwa kazi ya ukali, walikaripiwa, bado wanafanya kazi kubwa. Lakini tunaona katika safari yao kuna wakati wanamlalamikia Musa, wanamwambia ungetuacha Misri, maana kule kwa tutakula nini? Kwa tutafanya kazi ngumu, lakini kwa tutafanya nini? Tunapata msosi wa kutosha. Mwanadamu kwa msosi anaga shida katika hilo eneo. Anafit. Si unajua mambo mazuri, si ndio? Anasema bora mara 10 tungekula masufuria ya nyama, lakini tukaendelea kuwatumikia wa Misri. Maana roho ya utumwa ikikaa kwenye eneo sio rahisi kutoka. Anatumikishwa na dhambi, lakini yuko pale pale. Anatumikishwa na tabia mbaya, yuko pale pale. Ana roho ile anatamani iondoke, lakini Misri inamvuta. Kwa waliondoka pamoja na waliondoka, lakini bado kulikuwa na roho zao ziko wapi? Misri. Kwa hiyo wapendwa, anasema kwamba wakawa na uchungu sana, wakawa na changamoto sana katika safari yao ya maisha yao. Utumwani walipokaa kipindi chote kile, waliteseka kwa muda mrefu. Lakini nataka nikwambie kwamba yawezekana unafanya kazi na bosi wako ukiwa na uchungu. Ni kama wana wa Israeli wanatumikishwa ni kwa sababu wapate chakula, kwa sababu waendelee kuishi. Bosi wako anatusumbua, na ujue kwamba wengine walikufa kwa stress kwa sababu ya uchungu wa ofisini anakofanya kazi. Maana asipoenda hakuna mkate, asipofanya hakuna chakula. Kwa hiyo yuko tayari aumie roho, akemewe kama mtoto mdogo. Tena wakati mwingine anakaripiwa mbele ya watu wazima, anaambiwa maneno ya ajabu, lakini anasema ninafanyaje? Sumu ya uchungu inazidi kuongezeka kila siku. Akikaa nyumbani atasikia amani. Ikifika siku ya Jumatatu anaenda kazini, anasema mama, oh Yesu nitangulie. Leo sijui ameamkaje huyo kiongozi wangu, sijui kwenye ofisi ya bosi amekaje leo, sijui leo amekaje. Maana kila siku mavuno yangu ni nini? Roho ya uchungu. Wapendwa, madhara ya roho uchungu, roho ya uchungu inaua. Na wakati mwingine niseme hivi, silaha ambayo shetani anaitumia pia ni roho ya uchungu. Anamtumia mtu mwingine kukukwaza ili kusudi nafsi yako iiname. Sio kwamba yeye ni mbaya, inawezekana kinachosumbua ni madhabahu ya familia yenu. Kila unapoenda unakwazwa, kila unapoenda unakwazwa. Ukija kwenye ndoa uchungu, ukienda kazini uchungu, ukiwa na mahusiano unafika kwenye mahusiano mpaka ndoa, anakuumiza mpaka mnaachana njiani mkiwa mmejeruhiana tayari, watu wameshajeruhiana njiani. Unaweza ukaangalia shida iko wapi? Shida sio kwa bosi wako, shida sio kwa mke wako, sio shida kwa mchumba wako, ni madhabahu inayofanya yeye aendelee kukuumiza. Na shetani haangalii hapa karibu, huwa anaona mbali. Anaweza akamtumia mtu kama jiwe, La kukuumiza ili ushindwe kufika kwenye destiny ya lile jambo ambalo umekusudia. Atatumika tu kukuharass, kukusumbua tu. Atatumika tu kama wakala wa shetani. Na kwa sababu mtu huyo hana hekima ya Mungu, hana maarifa ya kiroho, na yeye anaanza kukasirika. Lakini wa kiroho anajua kwamba huyu najua sasa anatumika na mapepo yameingia ndani yake ili kufisha kile ambacho kiko ndani yangu kikapotea. Lazima utambue unapoudhiwa kuna jambo linakuja mbele yako, ushindwe kuvuka, nafsi yako iname, uwe na uchungu, ushindwe kupokea kile ambacho Mungu anataka upokee. Sio rahisi, watu wengi wanaelewa hilo jambo. Wamekuwa jino kwa jino, ngumi kwa ngumi, macho kwa macho, fimbo kwa fimbo, wanapigana kwa maneno ya vijembe, kwa maneno ya kupigana. Wakipishana kwenye korido ni matusi, maana wote wamejaa roho za nini? Za uchungu. Na ukiwaangalia na kabisa ni mapepo yamewavaa, anayetukana mwenzake na anayetukanwa, wote ni mapepo. Maana katika ulimwengu wa roho wakiamka wana roho za uchungu. Biblia inasema kwamba, au wanapenda kusema kwamba funga lango mtu litakalochefua moyo wako. Kuna kitu kinaitwa malango mtu. Yaani anatumika kama fimbo. Wewe unaomba isiuko kiroho vizuri kabisa, usije ukafikiria shetani hakuoni, atatafuta mtu ambayo ni very important kwako, alafu yeye ndo atakuwa wa kwanza kukuambia vineno vya kuumiza vya kejeli. Tena atakwambia wewe si mjinga tu, si ulikuta na nyumba huko ndani, ukitaka ondoka tu. Na wakati mmejenga wote mkiwa, anawezaje kuniambia hivi? Huyu mume wangu amebadilika kabisa. Katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu. Anatumika kama sehemu ya kupiga kile cha Mungu kilichoko ndani yako. Ndio maana baba anaweza akawa ameokoka, mama hajaokoka, au mama ameokoka, baba hajaokoka. Watu hawa wanaishi kwenye ndoa. Usije ukafikiria kwamba yule ambaye hajaokoka atakwambia maneno yote mazuri kila siku, maana yeye shetani anaweza kupitisha ujumbe kwake akakuharasi, akakuudhi. Anaweza kawa ni mke au mume, na wakati umeokoka unashangaa unaanza kurudi nyuma. Sikia nikwambie, ujue kwamba hiyo ni hila ya adui ambayo imepangwa kwenye maisha yako, lazima ifike saa ukatae na kujua kwamba shetani anataka kupanda kitu ndani yangu, anataka kupanda roho ya uchungu ndani yangu, anataka kupanda roho ya uchungu ndani yangu. Kwa hiyo lazima uchungu unapokuja kwenye maisha yako kuna sababu anayekusababishia. Inawezekana katika ulimwengu wa roho kunafanya nini? Kuna sababu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakafanyishwa kazi sana, wakapita kwenye changamoto, wakapita kwenye magumu, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Walivuka bahari ya Shamu, bado Mungu alikuwa pamoja nao. Wapendwa, hata nikwambie kwamba roho ya uchungu inafanya usiwe na viwango vya maombi kutafuta uso wa Mungu. Ukamwona mwenye uchungu hata maombi yake akiomba analia sana kuliko kutafuta uso wa Mungu. Unaweza kuona kwamba, unaweza kufikiri kwamba amejazwa Roho Mtakatifu, kama zimetoka, machozi ya kutosha na kila kitu, lakini ukiangalia kama uelewe, unaweza kuta huyu ni roho ya uchungu, hakuna maombi hapo. Huyu kinachomsumbua anafikiria maisha, kinachomsumbua alikwazwa na shangazi yake. Yaani akianza kuomba anakumbuka mtu aliyemkosea. Jamani, hiyo ipo kwa kila mmoja, iliwahi kutokea. Mimi nakumbuka nilikotoka kabla sijajua siri ya kuvunja roho za uchungu. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi, badala ya kuconcentrate na Mungu, unaanza kufikiria madhaifu yako na kuyalilia na kusema, na baba, angalia hata huyu anavyonitesa. Sio saa ya kumwambia angalia mtesa. Baba, toa roho ya uchungu iliyoko ndani yangu. Basi. Sio wote wanaoona wanalia ukajua wanaomba kwa pamoja. Wengine wanafikiria babake jinsi alivyokufa ameachwa, haombi. Mamake alivyotwaliwa kwenye maisha yao, waliachwa wadogo, yeye analia tu. Mkianza kuomba tu anakumbuka maisha nyumbani kwao. Oh, Baba wa mbinguni tuangalie. Baba, nenda mbele za Bwana kwa furaha. Mwambie, Bwana, nitolee roho ya uchungu. Amwendeaye Bwana anaenda katika roho ya nini? Ya furaha. Kwamba Mungu anafanya kazi na watu wenye moyo wa furaha. Furaha ya Bwana ndio nini? Sema nguvu yangu. Furaha ya Bwana ni nguvu yako kwenye kazi.
Furaha ya Bwana ni nguvu yako kwenye masomo. Furaha ya Bwana Yesu ni nguvu yako kwenye ndoa. Furaha ya Bwana Yesu ni everything. Bosi wako utaendelea kuomba kwa ajili yake, utakamata nafsi yake na ufahamu wake, Mungu atafanya jambo. Siku moja kabla mtumishi hajasoma neno, mama moja akaja analia sana, akapewa namba yangu, nikamwambia tafadhali tukutane sehemu fulani. Ni binti tu, nafikiri una watoto watatu, ni sio kwamba ni mtu mzima kiasi hicho. Akaja akaniambia, mtumishi, hapa nilipo nilikuwa nikimwambia mume wangu tununue sofa set huko ndani, mpaka yaani ukikaa kwenye kochi unatumbukia. Kwa hiyo sio kwamba ana uwezo, ana fedha ya kutosha, tuna maisha mazuri, Mungu ametubariki. Mimi hapa nipo na kazi nzuri. Nikamwambia baba, kwa sababu ni wajibu wako, lazima ufanye kununua, au ukiona una shughuli nyingi, hebu naomba niruhusu ninunue mimi mwenyewe. Ah, wewe mwanamke, sitaki kununua kitu huko ndani, sitaki kununua chochote. Wewe lako kama utapeleka kwenu utajua mwenyewe. Sema sawa. Lakini naambia mbona utengeneze? Mimi na shida nyumbani, kuna wakati mwingine wageni wanakuja haupo. Anayepata aibu siku zote ni nani? Mama. Nikikuta sufuria liko jikoni, liko kwenye makochi lina masizi basi najua huu ni uzembe wa nani? Wa mama. Sasa akasema imefika wakati sasa hatuelewani. Hatuelewani kabisa. Maana nimejikuta napata roho ya uchungu, maneno ya kejeli mazito, maneno ya kuniumiza, maneno ya yani ananiumiza kweli. Sasa kipato chake kimepanda juu zaidi. Na tulianza tunalala chini wote pamoja. Tulianza chini tumelala tunalala kwenye maboksi. Tumeajiriwa wote pamoja. Mimi niko kwenye sekta nyingine ya sekta nyingine. Lakini tukirudi jioni hakuna mtu anajua. Tunalala kwenye box. Tukanunua kitanda tukaweka. Leo hii tuna nyumba tatu za kupangisha. Ya nne tunakaa sisi. Na nyingine sijui anajenga wapi, lakini hajaniambia, nimetia tetesi. Lakini nasikia roho za uchungu, hanishirikishi jambo lolote. Nimekosa amani. Nasikia uchungu sana. Anasema siku akaamua akatoa yale makochi, akamwambia kijana wa kazi, naomba unisaidie, toa makochi nje. Akaenda akatafuta makochi mazuri ya thamani ya milioni 8, akaja akayapanga sebuleni, akijua kwamba mume wake akija atafurahi. Alipofika pale akamwambia, nani amekuruhusu toe makochi yangu ya zamani yaliyoliwa na panya? Hayo ndio saizi yako, natakiwa ukalie wewe. Hayo uliyoyanunua kaweke nje, kama utaamua kukalia nje anyeshewe mvua yake huko, lakini haya yarudisha ndani. Haya mabovu rudisha ndani. Na nani anakuambia ununue? Alitegemea atafanya nini? Atafurahia kile ambacho mke wake amefanya. Alitegemea mke wake atafurahi, mume wake atafurahi sana. Kwa kilichotokea, ile dada mama yule akamwambia, sikia nikwambie, ninaenda kwenye maombi, naenda kumweleza Yesu kwa habari ya hayo unayoniambia. Sitaongea na wewe tena. Acha tu nikamwambia Bwana Yesu. Anasema nikachukua mkoba wangu, nikapewa kwa sababu na namba yako. Nimeacha sasa makochi yako nje, na ilikuwa wingu zito, mvua zinanyesha kipindi cha mwezi wa 4, mwaka fulani hivi. Anasema kama atanyeshewa Mungu anajua mwenyewe. Na nimetoka nimeacha kijana anatoa yale makochi ya zamani ama mapya aingize ya zamani ndani. Yaache kae. Wakati tuko pale tunafanya maombi, nikamwambia jambo la kwanza, samehe na utoe roho ya uchungu, maana kinachokusumbua sasa ni uchungu. Nikamwambia hili ambalo limetokea sio mume wako, ni roho iliyoko ndani yako isiyotaka uishi kwenye ndoa yako. Wanakufanyia kila figisu kwa habari ya mume wako ili umwache uondoke ukaishi maisha mengine. Lakini yeye akijua kwamba anateswa, lakini yeye akijua kwamba ameachwa, lakini yeye akijua kwamba Bwana ndiye anamtesa. Kumbe kinachotesa ni madhabahu ya familia. Tukavunja zile madhabahu, tukaanza kuomba, mapepo yakalipuka, yakasema sisi ndio tuliweka roho za uchungu, hata mume wake sisi tumemwingia, sisi na upande wa upande wa kwao, ili ndoa ivunjike, asiwe na amani na furaha, yani mume wake amwone mbaya, na makochi sahihi bado sahihi yako nje. Ah, okay, sawa. Nikamwambia sasa mwachie na muondoke. Baada ya kufanya maombi akafunguliwa, akawa mzima, akawa amekaa vizuri kabisa, jambo lake likakaa vizuri. Tukaendelea kuomba kumtiisha yule Bwana, tukaituma damu ya Yesu mahali popote alipo, tukaendelea kuomba kwa ajili ya kukamata nafsi yake, nikaunganisha nafsi yake na nafsi ya mke wake, tukaconnect katika ulimwengu wa roho.
Tukaweka furaha ya Bwana kwa mume wake, na huku tushakuja madhabahu za mizimu, tukamwambia Baba fanya na zaidi ya kufanya. Nikamwambia sasa nenda. Akapanda, akachukua gari yake akaondoka. Kuna jambo kwanza nilimwambia kabla ya kuondoka, nikamwambia sikia, nikwambie leo hii nenda, akija nyumbani umpokee mume wako. Anasema taanzaanzaje? Mtu mwenyewe sasa, nikamwambia tulishaomba, tulishakuja ni madhabahu. Yule hata mkoba anaweza akachukua ile mkoba na ukipokea akanipiga nao. Akasema, nikamwambia sikia, nikwambie, naomba nisikize ninachokwambia. Fuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Akija leo usilale mapema. Akija wewe mpokee vizuri, muulize chakula gani anataka, kwa sababu hata siku nyingi baba ulizwa anataka chakula gani. Chakula kinapigwa na msichana wa kazi kinacho hapo. Kama utakula utajua. Soksi moja imeenda kusota utajua mwenyewe, maana wana uchungu wote. Kwa hiyo siku hiyo akaniambia kwamba, nikamwambia na tukienda nyumbani utakuta makochi yamesharudishwa ndani. Baada ya maombi ile baba alisema, akaja kwa yule kijana akamwambia, nasikia amani, hebu yatoe makochi hayo ambayo yarudisha makochi ya mama ndani ambayo ameyanunua. Nafikiri nimemkosea sana mke wangu. Akayatoa haraka haraka, akayapanga yale mengine, watu wakawa wanasaidiana naye kabla hajarudi. Asema akawasha gari akaondoka. Asema mama akija wewe mwambie tu nilikwambia urudishe ndani. Akaondoka. Ameenda kama vile ya saa 1 hivi. Wakati amekaa pale, nikamwambia wewe kaa pale mlangoni, kama ni sehemu gani unajua mume wako anatokea. Alipomwona mume wake anakuja, akamfuata kwa upendo, akamwambia pole na kazi. Akamwambia asante mke wangu, ambao kitu kilipotea. Akapokea ule nini mkoba wake. Akafika mlangoni, wakati ananyanyua viatu akakitoa akaweka pembeni. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Baba anashangaa, hii ndio huyu aliyokuwa amekuwa kama simba, ndio huyu hajakaa sawa. Bwana kae sasa hajakaa vizuri baba. Baba anarudi kama mtoto, semaje mama fulani. Haleluya. Haleluya. Kwenye uhuru wa Yesu kila jambo litakuwa poa tu. Kwa hiyo wakaingia sebuleni, wamekaa pale, akamuuliza baba, nikutengenezee chai gani, ya maziwa au kahawa? Anasema nilimisi chai ya maziwa, nitengenezee ya mke wangu. Anasema akaingia jikoni, kamtengenezea chai ya maziwa, akampa pale, wakaanza kupiga story. Akamwambia twende ukanieleze siri umeitoa wapi. Akamwambia nimeenda kwenye maombi, nimefunguliwa na damu ya Yesu. Anasema ndio maana hata mimi nimepata furaha na wewe iliyotoweka kwa muda mrefu. Haleluya. Akasema nahitaji kumfahamu huyo mchungaji aliyofanya mambo makubwa, maana nilishakosa tumaini kwenye ndoa yangu. Maana wewe ulikuwa na uchungu, natamani kukaribia kwako, sioni namna ya kukaribia, maana uko mbali na mimi. Nahitaji kupata moyo wako, moyo wako uko mbali na mimi. Nikisema na wewe unanijibu vibaya, nikiongea nakasirika. Kumbe shida ni madhabahu ya familia ya uchungu wa kwao. Waachane kwenye ndoa. Sio rahisi, watu wanaelewa hilo. Unaweza kujua kwamba ni vita imeanza kwenye ndoa, kumbe kuna kusudi mwachane. Na kama hujajua neema na kweli watu wameachana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yakaendelea, anasema baadaye imefika mida ya saa 3, akamwambia tutoke nikakuonyeshe eneo. Surprise. Wameingia kwenye gari yake ambaye hajaipanda siku nyingi. Akamwambia naomba uendeshe mwenyewe mke wangu. Akaendesha V8 akaondoka. Wamefika mahali, akaambia unaona ghorofa hili ndio kitega uchumi chetu. Wakafungua mlango, hajawahi kumtambulisha mke wake kwa wafanyakazi na imekuwa ni hoteli. Akaambia hii ndio hoteli. Unaona jina niliyoandika, nimeandika jina la mtoto wa kwanza na wa pili, nimeunganisha herufi mbili ndio imeitwa hivi. Sitamki mahali hapa. Kwa hiyo akasema, akatetemeka yule mama. Anaanza kutambulisha kwa wafanyakazi, huyu ndio mke wangu, nimekuja kumtambulisha rasmi kama mnavyoona. Kwa hiyo sasa akija wakati mwingine kukagua, naomba mheshimu, na yeye ndio mkurugenzi. Haleluya. Mimi ni manager, yeye ni mkurugenzi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikamshangaa Yesu sana. Roho ya uchungu ikiondoka, siri zote zilizokaa ndani ya moyo wa mtu lazima ziondoke, zitawekwa hewani na zitaondoka, na mtu atakuwa huru na ataishi maisha marefu yenye baraka. Mpaka leo wanaishi kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Iwe haleluya. Basi naomba tumishi yetu unaweza kuja kusoma somo hilo ili tuendelee na masomo mengine pia. Karibu Ezekiel sura 3 mstari wa 14.
Ezekieli sura ya 3 mstari wa 14 unasema, basi Roho ikaniinua ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu.
Ndio. Ndio. Ehe. Haleluya. Roho ikamchukua. Alikuwa na hasira Ezekiel, alikuwa na uchungu, lakini akasema kwamba roho yake ikakamatwa na mkono wenye nguvu. Maana mkono wa Mungu ulikuwa na nguvu kwa Ezekiel. Alikuwa na hasira na nini? Na uchungu. Kwa hiyo kuna hasira iliyopitiliza, uchungu na hasira sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo mkono wa Bwana ukamshika Ezekiel, akajikuta amepata nguvu, akajikuta anaweza kuvuka, akajikuta ameweza kufanikisha jambo lile. Mpendwa, nataka niseme kwamba kuna vitu vingine haviwezi kuondoka, haswa roho ya uchungu, kama hujaingia kwenye toba na rehema. Nilisema kwamba siku moja nikisema hivi, character, tabia. Tabia sio mapepo, ila tabia ina invite mapepo. Sawa? Tabia huwa inafanya nini? Inayakaribisha manini, inayalika manini? Mapepo. Pepo haliwezi kuingia kama huna tabia. Kama una tabia ya kimungu, pepo hawezi kuingia. Character. Watu wengi sana wanajua wanateswa na mapepo. Sio mapepo, wanateswa na kitu kinachoitwa tabia. So sio tabia, sio pepo. Tabia watu wanarithi kwa wazazi wao, inaingizwa kwenye toba na rehema. Ndio nasema inaitwa sadaka ya dhambi. Kuna wakati mwingine unatolea Mungu sadaka ya dhambi, sababu kuna tabia ambayo hata kama ukiomba unashangaa vile vitu vinarudi, ile madhabahu inarudi inaweka uchungu. Unaomba kesho unashangaa mnafikiri imeshatoka, baada ya siku mbili unashangaa una uchungu tena. Unajiuliza hivi na shida gani? Kinachosumbua ni character ya familia. Lazima itolewe sadaka ya ukombozi ambayo ni sadaka ya dhambi waliita kwenye Agano la Kale, inaenda kumkomboa mtu. Kuna vingine mwite Yesu afanye, sio wewe. Yaani wewe ni mwombaji sawa, lakini mwambie Bwana Yesu, kwa kinywa changu ninavyotamka ni saa ya kwako ya kunitolea hichi kinachonitesa, ni saa ya kwako ya kunitolea hii changamoto niliyo nayo, ni saa ya kwako ya kunitia nguvu katika mapito niliyo nayo. Maana kuna wakati huwezi, huwezi, huwezi. Unatamani kuacha, lakini unashangaa uchungu unarudi, zile roho zinarudi, tabia zinarudi pale pale. Ndio inafika mtu anakata tamaa. Inafika mtu anakata tamaa. Ndio maana anasema kwa nini lile silotaka kulifanya ninalikuta ninalifanya? Anasema ni kwa sababu ya roho mbaya iliyoko ndani yangu. Sikia nikwambie, kuna vingine mwambie Yesu afanye, sio wewe. Aje amue nini hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia inaalika roho za mapepo ya uchungu yanaingia. Kama mtu tabia yake ni kiburi, mapepo ya kiburi yanaingia ndani yake. Kama tabia yake ni roho ya uchungu chungu kila wakati, yani yeye huwezi kuona na furaha. Unamwambia kwa nini unasononeka kila wakati? Hamna bwana, niko tu vizuri. Wewe kila siku sije kuona hata kicheko. Hivi kuna watu wengine utafikiri hawana madamu. Bwana, waliocheka wameongeza maisha. Yaani yuko utafikiri alishaambiwa kwamba ukienda hivi hamna kucheka. Yuko serious all the time. Maana yeye ndani kuna, ukiangalia shida ni roho ya nini? Uchungu. Ameunganisha milima, ameunganisha la babu yake, la familia, la kwake, mengine imagination, vitu vya kuwazawaza, vya kuimagine ambavyo havipo, anaviingiza huko. Yaani kwambia unaonaga malori yanabeba mizigo huko nje. Yanapita barabarani unasema limebeba. Mwanadamu anaweza kubeba kuliko ile lori. Nakwambia hiyo sema tena. Kaunganisha cha leo, cha jana, cha juzi. Kwa ameendelea kuunga, kuunga, kuunga zile roho. Mwisho wa siku utaona kwamba amepata pressure. Amepata pressure ya kushuka, nyingine ya kupanda.
Msukumo wa damu unakuwa huwezi kwenda sawasawa. So alianza kukaribisha kitu kinachoitwa nini? Roho ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini sikia, anasema ndani yake kuliingia roho ya uchungu na hasira, lakini anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, tena wenye nguvu. Maana alikuwa na vitu ambavyo ni vizito ambavyo alikuwa hawezi kuviachia, lakini anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Nataka nikwambie kwamba mkono wa Bwana ukiwa juu yako, kila chochote kizito lazima kiondoke, kila chochote ulichobebeshwa lazima kiondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lazima kila kitu kiondoke. Sikia nikwambie, usibebe uchungu, ishi maisha ya furaha. Usije ukafa bure, ufe kwa sababu ya mjinga mmoja anayekusumbua. Kwa nini ufe kwa ajili ya lijinga limoja kila wakati linakukwaza? Yaani akikwaza wewe ndio cheka kwa furaha, kula vizuri, kunywa na maji, piga na kinywaji cha baridi, mshangilie Bwana. Wewe akikukwaza, wewe endelea kula na kunywa kwa jina la Takatifu. Naamini kwamba Yesu anatenda katika maisha yako. Wewe endelea kufurahia Bwana. Akizungumza mabaya, wewe endelea kusonga mbele. Kwa nini ufe kwa ajili ya maumivu ya mjinga mmoja? Ishi maisha ya kuachilia. Ubarikiwe kwa sadaka yako. Ishi maisha ya kuachilia. Nasema kila siku, ukisubiria uje ufarijiwe na jirani yako na rafiki yako, umechelewa. Hajaja kuniona mtoto wangu ameumwa, wamekaa muda mwingi, yaani hata jirani hata rafiki, yanakuhusu nini? Huyo ni mtoto wako na familia yako, wamekuja wajaja, wewe ndio una furaha ya Bwana. Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo la hai. Raha jipe mwenyewe, usisubirie kufarijiwa. Unachokula kula, furahie Bwana. Oh, asipunguzie mtu mwendo kwa jina la Yesu. Asikupunguzie mwendo mtu kwa jina la Yesu. Lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu. Lazima kila jambo la kwako liende vizuri. Mungu anasema kwamba anawapenda wapendao, wasiokuwa na roho ya uchungu, anafanya kazi pamoja nao, anawabariki pamoja naye. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ishi maisha ya furaha. Jifunze kuishi kwa furaha. Sasa unaweza ukaniambia kwamba naishije wakati wa furaha, wakati na changamoto? Aliyekuleta duniani anajua sehemu ya maisha yako, anajua package yako, anajua chakula chako, anajua mahali unapoajiriwa, anajua wateja wako kwenye duka lako, anajua kila kitu cha kwako. Lakini wanadamu wenye hali ya ubinadamu wanabeba vitu wao wenyewe. Ndio maana akasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami tapumzisha. Yesu anasema mizigo mingine sio ya kwako. Ukilijifikiria jambo sana, litakusababishia uchungu, litakupotezea muda, litakuharibia mzunguko wako na Yesu. Mwambie Yesu, kama ni nyumba, nipe nyumba. Tena nenda kwa furaha. Kama ni gari, mwambie nataka na mimi niendeshe gari. Kama ni ndoa, nipe ndoa. Kama ni biashara kubwa, nipe biashara kubwa. Kama ni jambo fulani, Baba, nipe mtaji. Hatumwendei Yesu kama tunang'oa mawe au tunapiga baruti kwenye mawe. Yesu ni mwaminifu mno, anatutetea, anatupigania na kutuongoza katika safari ya kuelekea mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4:26, Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 26, utaona namna ambavyo neno linasema. Waefeso 4:26. Waefeso ile sura ya 4 na wale mstari wa 26, tuweze kuona neno hilo namna ambavyo likituelekeza na jinsi linavyosema katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Naomba tushirikiane kusoma, aliyepata hajasoma huko mbele tafadhali, wanapenda masomo, tushirikishane wote kwa pamoja, inakuwa inatutia nguvu zaidi. Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 26. Kama kuna mtu ameshapata hiyo reference, tafadhali anaweza kuja huko mbele ukaja kusoma hilo somo kwa ajili ya Kuhakikisha kwamba tunaenda sawa katika hilo eneo. Ehe.
Waefeso 4 mstari wa 26 wanasema, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu mwenu bado haujawatoka.
Ndio.
Amina.
Muwe na hasira ila usizuie jua likafanya nini? Likazama ukaamka na hasira kesho. Sababu Mungu alijua kabisa mwanadamu mwenye hasira. Alijua kabisa mwanadamu yoyote ana nini? Asili yake ni nini? Hasira. Lakini jua lisizame ukiwa na nini? Na ikiwezekana izuie kabisa isiwepo. Isiwepo kabisa hiyo hasira. Ninajua kuna wakati utakwaza utakosa furaha. Ila hasira yako usije ukalala nayo. Maana huwezi kujua kesho unamkaje. Maana kuna watu walilala na hasira na roho za uchungu, hawakuamka tena, walikufa. Na Mungu akamwambia kwamba ulilala na roho ya uchungu, ulimbeba fulani kwenye moyo wako, ulimbeba fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa ndio maana umekosa mbingu katika hilo eneo. Kwa hiyo ni muhimu sana wapendwa, kuhakikisha kwamba ishi maisha matakatifu, tumpendeze Bwana Yesu katika kila jambo na katika kila hatua. Ukisoma pia katika Waebrania 12:15. Waebrania ile sura ya 12. Waebrania ile sura ya 12 na ule mstari wa 15. Waebrania 12 mstari wa 15, tafadhali kama kuna mtu amepata, tafadhali njoo tuweze kushirikishana pia somo hilo katika Waebrania ile 12 mstari wa 15. Tushirikishane kwa pamoja, wanapenda tukisoma pamoja inatutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 12 na mstari wa 15, mtumishi anapokuja, karibu kwa ajili ya somo hilo. Amen. Karibu.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Waebrania 12 mstari wa 15. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Amina.
Amen. Asante. Neema ya Mungu inasema isitupungukie, ili shina la uchungu lisije likaingia ndani. Na shina la uchungu likiingia ndani ya mtu, kinachofanya mtu anatiwa nini? Unajisi. Neema ya Mungu inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo neema ya Mungu ikishaondoka hawezi kuvuka. Neema ya Mungu ikishaondoka huwezi kuomba sawasawa. Neema ya Mungu ikishaondoka mambo hayawezi kuwa sawasawa. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba neema ya Mungu tuendelee kuitunza. Maana ikikaa ndani yako utaendelea kubarikiwa, utaendelea kuinuliwa, utaendelea kuwa na maisha mazuri yenye baraka kila unalolifanya. Neema ya Mungu itakuwa upande wako na Mungu atakuwezesha kukufanikisha katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Atakufanikisha katika shughuli zako, maana neema ya Mungu ikiwa ndani yako hutajuta. Neema ya Mungu ikiwa ndani yako atatengeneza mazingira. Neema ya Mungu ikiwa ndani yako, Mungu atafungua kibali kwa kila mmoja. Atakuketisha na wakuu, atakuketisha na wenye mamlaka, maana neema ya Mungu imefanya nini? Imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ikifunguliwa, uwe na uhakika kwamba, maana moyo wako hauna uchungu, uko empty. Kila unapomwangalia mtu unakutana na mtu aliye sahihi. Kila unaposema na mtu unakutana na mtu aliye sahihi. Maana neema ya Mungu ikiwa ndani yako na huna uchungu, anakukutanisha na watu waliobeba destiny yako. Kuna watu wamebeba maisha yako. Unapokuwa na uchungu huwezi kusema nao, huwezi kuongea nao, kwa sababu unakasirika. Wanatafuta waseme na wewe, wanasema huyu hasiwezi kuongea naye, anakasirika kila wakati, hana furaha. Taongea naye nini wakati mtu amemunda namna hii? Taongea naye nini? Lakini Biblia inasema kwamba neema ya Mungu ikiwa ndani ya mtu anakuwa ana furaha wakati wote, hata sura yake ina make sense. Unaona kabisa, unamwona tu mtu wa nje. Utaona mimi huwa Mungu amenipa neema ya kuangalia uso wa mtu. Nikishaangalia uso wa mtu, huyu ni shida moja mbili tatu. Unajua kabisa hapa ni majanga. Huyu tu ni dhoruba tu ndogo anapita. Hii ni tule changamoto aliyo nayo. Neema ya Mungu ikiwa ndani yako, ngozi yako ya nje lazima itaonekana ikiwa imestawi. Mtu wa rohoni Huwa akimwangalia mtu anajua kwamba huyu shida yake ni moja mbili tatu, sababu alivyo ndani uchungu unatokaga mpaka wapi? Nje. Unaona kabisa macho yake ni makali, sio makali kwa sababu yanaangalia sana, yaani mkali. Unajua kuna mtu amejeruhiwa anaenda ofisini kutukana na wafanyakazi wenzake, yaani amepata hasara kwenye biashara, vita anayeangushia kwa nani? Kwa watoto. Wanapigwa na masufuria hatari, sufuria likipita kichwani. Au amegombana na mume wake, ugomvi unahamia kwa nani? Kwa watoto. Kuna watu wako namna hiyo, ugomvi wao chumbani, watoto wanasukumwa sukuma ovyo, na wengine wanapigwa mateke kabisa. Anatoa roho ya uchungu kwa watoto. Ameumizwa ofisini, analeta uchungu nyumbani. Akiingia, kwani baba si una chakula? Kwani hujui kama wanakula? Kwani hujui? Usije ukapambana, huwezi kujua kule alikotoka ametokaje. Usije ukafikia na kuchukia wewe, alikotoka amefanya nini? Kajeruhiwa. Kwa aliyejeruhiwa ukimwona anavyotembea huwa anaenda kama anarudi, yaani amekata na tamaa akitembea kama vile hajui anakoelekea. Utamuuliza, hivi unajua unakoenda? Najua. Kweli? Ndio. Lakini unajua mbona kama vile hajui anakoelekea? Maana amejeruhiwa, ana uchungu. Kuna watu walipokuwa na uchungu waligongwa na magari barabarani. Anatembea kabisa, unamwona anaenda na gari inakuja, kapigwa pale pale. Kataa roho ya uchungu kwenye maisha yako, usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jifunze kuwa na furaha kwenye maisha yako. Jifunze kuwa na furaha katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo vinawezesha maisha yako kubarikiwa. Kuna kitu kinaitwa roho ya Sanbalati. Ukisoma Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza. Nehemia ile sura ya 4 mstari wa kwanza. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza. Kitabu cha Nehemia ile sura ya 4 utaona neno la Mungu likituelekeza namna ambavyo tunapaswa kusimama kwenye kusudi la Mungu. Nehemia ile sura ya 4 tutaona neno la Mungu na ule mstari wa kwanza. Aliyepata anaweza kuja kusoma ile eneo. Kitabu cha Nehemia. Ili tuweze kwenda sawa sawa, uone roho ya Sanbalati jinsi ambavyo inaleta shida, ambayo ina changamoto, inawatesa watu katika maisha yote yao yote. Tunaamini kwamba Mungu ni mwaminifu na huwa anatenda zaidi na zaidi. Karibu.
Nehemia sura ya 4 aya ya kwanza.
Ndio.
Anasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi.
Haya, Sikia.
Amina.
Roho ya Sanbalati. Sanbalati alikuwa na roho mbaya, alikuwa na chuki, alikuwa hapendi kuona maendeleo ya mtu mwingine. Watu wamebeba roho ya Sanbalati, inawezekana ni jirani yako amebeba roho ya Sanbalati. Kwa hiyo huwa haitaki roho ya Sanbalati, huwa haitaki kuona maendeleo ya watu. Kwa hiyo ndio maana unapoingia kwenye mambo unasema lazima navunja roho ya nini? Ya Sanbalati iliyotumwa kwenye maisha yangu. Watu wengine hawapendi, wanakukwamisha. Asema lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta akaghadhibika. Kuna watu unapoanza ujenzi wanaghadhibika, unaponunua kiwanja wanaghadhibika, wakina Sanbalati hao. Unaponunua gari wanaghadhibika, unapoanza kujenga ukuta wanaghadhibika, unafungua biashara wanaghadhibika, maana wamebeba roho ya nani? Ya Sanbalati. Si wapo kwenye jamii tena, wengine wanawafahamu. Asema akaingiwa na nini? Na uchungu. Yaani yeye hajatoa hela, hajaweka tofali, hajanunua simenti, hajachangia chochote. Wengine wanajenga, yeye akasikia uchungu, akapata hasira na akaanza kusikia mambo ya ajabu moyoni, amekasirika, akaghadhibika sana, akasikia uchungu. Mimi wewe ni shahidi, unajua kabisa kuna watu wanaona maendeleo yako leo wanakasirika. Umepata kazi, rafiki yako amekasirika sababu hana kazi. Umefunga ndoa, mlikuwa mabinti wote, wewe baada ya kuolewa amekasirika sababu hajaolewa. Umeanza kufanikiwa kwenye biashara, unapata faida, duka lako la pili na mtaji wako, wewe unauza, mwingine hajauza, wanakasirika. Roho ya nani? Sanbalati.
Na roho ya Sanbalati iko kwa watu wengi sana. Akaingiwa na uchungu Sanbalati. Kwa ana uwezo wa kwenda Bagamoyo kwa mganga wa kienyeji akakuloga Sanbalati. Sanbalati ana uwezo wa kwenda Sumbawanga akakuloga, maana ameingiwa na roho ya uchungu. Haoni shida kutumia gharama ya fedha yake ili akuloge na kukutesa Sanbalati. Haoni shida kutumia muda wake, akasafiri kilomita nyingi sana akaenda kukuloga Sanbalati, akaingiwa na uchungu, akaghadhibika sana. Tena anasema kwamba akawa akiwadhihaki Wayahudi. Ndio maana leo ukifanikiwa kuna watu wanakudhihaki. Hutaweza kutunza hiyo gari, hii gari inakula mafuta sana. Hutaweza kujenga kwenye maeneo haya, ujenzi wake hapa ni mgumu, kuna wachawi wao kama wanaloga uloge kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ya Sanbalati, unafanikiwa walikuwa wanakutia moyo, unapofanikiwa wanakasirika. Sanbalati wanakuwa na roho za uchungu. Nakumbuka kuna watu walikuwa wanatia moyo sana, mtumishi hongera, la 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 la, umefika kwenye lita, hongera sana mtumishi, umefika mbali sana, lakini hapo juu ndio kuna shughuli. Nikamwambia shughuli gani? Hawa wanakutia moyo, hongera sana, kuta zikiwa zinaenda wanasema huwa ni rahisi sana, ukija kwenye lita kidogo kuna unatumia nondo nyingi zizunguke. Wanakutia moyo. Sasa wao wanajua kabisa mzigo uko pale juu. Sikia. Na ni watu ambao walikuwa karibu na wewe. Siku ulipoweka bati ukapaua, wakaanza kusema tulijua huwezi. Alafu walikuwa wanakutia moyo, baada ya kumaliza hakuna aliyekuja kupa congratulation. Ile ukiwa unajenga na wafundi pale wanasema hongera bwana, nyumba yako kubwa, unapiga naye story, hongera, hata sisi tulianza hivi kidogo, lakini baada ya kuwezeka hakuna aliyekuja. Wanadamu wanakutia moyo, wanapoona matokeo wanasema umewezaje kupiga bati lote tena la kisasa la bei ya gharama, ukapiga na moja kwa moja weka grili madirishani na milango, sisi hatujawahi kufanya hivyo. Oh, nikamwambia sikia, sisi ni watumishi wa Bwana, tutamiliki pamoja na mfalme. Nikamwambia si unaona hii sio nyumba, hili ni jumba. Na nimwambia Bwana Yesu, sijengi kijumba, najenga. Wangapi mmefika kule? Ni jumba sio jumba? Kweli wanasema hakika ni mtumishi wa Mungu pale. Wakaingiwa na roho ya nani? Ya Sanbalati. Wakina Sanbalati wapo wengi, wanakutia moyo, wakutia moyo. Unapofika mwishoni hawakubali kuona matokeo, wanaanza kuleta shida. Wako wengi, lakini Biblia inasema kwamba akawadhihaki akiwaambia, oh, si kitu gani hautaweza Bwana. Sikia nikwambie, usikae kwenye roho uchungu, songa mbele. Wakikudhihaki, wakikucheka, wakikudharau, mkamate Yesu, usimwache, mng'ang'anie. Maadamu umeshajua siri ya Yesu, rafiki yangu, usimwache, usimwache. Si umeshamjua Yesu? Mkamate, mwambie popote uendapo, kama uko mbele yangu nitakukimbilia nikushike, kama uko nyuma yangu nitarudi mpaka nikutafute. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu akutunze, Yesu akupiganie, Yesu akuvushe katika kila jambo. Kila jambo la kwako likabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Wakina Sanbalati waliosema utafanikiwa, lazima wafanikiwe kwa damu ya Yesu hai. Waliokutumia maroho ya uchungu lazima yaondoke ndani yako, lazima umiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Wakati wao wanaenda kwa waganga kutafuta mali, sisi tunaenda kwa Yesu, namwambia Baba, tuko mbele yako, nahitaji kula, nahitaji kunywa, nahitaji kuleta ushuhuda mbele zako, ili wakiniona wakuone wewe Yesu, wakikuona wamwone Yesu ndani yako, wamwone Yesu ndani yako, sio Yesu aliyochoka choka, hapana, Yesu mwenye faida. Kumpata Yesu hatujawa tuwe mazezeta. Kama unapiga mark time, shauri yako, watu wanasonga mbele, shauri yako. Unajua mambo ya kiroho ni marathon, eh? Eh? Marathon. Kuna mwingine anaanguka, unamwambia nyanyuka twende, siendi, hapa ndo nimefika, nimechoka. Haya, ngoja sisi tuendelee na safari.
Baadaye anakuja kushtuka, wenzake wameshafika mpakani na yeye anaanza kunyanyuka sasa mpaka aje afike. Lakini mambo ya kiroho jamani, ni marathoni, ni mbio. Jinsi mbio zako za kiroho zinavyoongezeka na kutokushikashika vitu vya ajabu ajabu na kutafuta uso wa Mungu na kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii, na kwambia Yesu hatakaa kuache. Lazima utakula mema ya nchi, lazima utabarikiwa. Kapu lako la kukaundia unga halitakauka na chupa yako ya mafuta itazidi kuongezeka. Nataka nikwambie jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho. Lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, ninazijua baraka za Yesu. Labda ningekuwa nasikia shuhuda. Lazima tuwe na ushuhuda unaoishi, ushuhuda unaoonekana. Nikisema nimebarikiwa kwenda na hichi hapa, nimebarikiwa na hichi hapa, ndivyo ambavyo vinakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo vitakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo la hai. Kwa rabo sana ya mashaka. Kuna watu mwaka huu Mungu amewapa maeneo ya kuishi. Hizo ni baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wengine watanunua viwanja, ni baraka za Bwana wa mabwana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Yesu ni mwaminifu. Dada mmoja ofisini tu hapa anaangalia uangalizi wa jengo hili, anasema nyie hamjui, mimi nikija hapa dakika 2 nabeba baraka naondoka zangu. Anasema mimi nilikuja siku kwa naomba maombi ya kutafuta viwanja, nikatoa na sadaka yangu, nikafanya maombi hapa mbele, lakini naomba kuambia kwamba nyumba yangu inapigwa rangi, tulishapaua kila kitu. Nilikuwa naishi kwenye nyumba ya kupanga, leo nyumba yangu imesimama nzuri. Lakini sikia kwambia, sema ni madhabahu ya Mungu wa Ararati. Sikia nikwambie, unachokiomba maanisha. Kama unataka mtaji, maanisha Yesu akupe mtaji. Najua watu wanajuaga maombi ni kawaida kawaida. Ni zaidi ya kazi nyingine. Ni zaidi ya kazi ya hiyo garage kwako unakofanya kwenye fundi mabasi magari yako. Ni zaidi ya biashara unayofanya. Kwamba Mungu, niko mbele zako, nitaifanya kazi yako. Kuifanya sio mpaka uhubiri hapa. Omba ukiwa huko, ukiombea taifa, ukiombea wajane, yatima, ukiwa na mzigo. Endelea kuomba ukiombea wenye shida mbalimbali, wagonjwa. Huo ndio mzigo, kila mmoja na sehemu yake. Mungu hatakuacha. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi. Ukiamua kutumika, ukiamua kuomba kama sasa hivi tunaingia kuomba, omba kweli kweli yani. Yaani omba mpendwa, usibaraze maombi. Hii ni appointment yetu na nani? Na Mungu. Sasa usije ukapita na appointment yako na Mungu. Mwambie Yesu, niondolee roho za uchungu, iwe kwa mke wangu, iwe kwa mume wangu, iwe kwa bosi wangu, iwe kwenye eneo la biashara. Kuna watu wana uchungu na mimi, nafanya biashara, wana uchungu na mimi. Kuna wengine wana uchungu, umelala wanakuloga. Mwambie Mungu apigane nao. Wanaoniloga katete nao. Pigana nao sasa na Zaburi 35 inavyosema. Mungu kapigane nao. Kila anayenitesa mimi Yesu kapige. Bwana Yesu asifiwe. Simama tunapoingia kwenye maombi ya kupigana vita sasa na kwenda kuvunja kila roho za uchungu na kuachilia damu ya Kalvari ikaendelea kunena kwenye maisha yako. Utaendelea kutamka kwa kinywa chako, vunja roho za uchungu. Uchungu ukiondoka, ndoa inapona. Uchungu ukiondoka, unapata kazi. Uchungu ukiondoka, maeneo yako ya baraka yanaongezeka. Uchungu ukiondoka, kila kitu kinakaa vizuri kwa jina la Yesu. Madhabahu iniachie, madhabahu yoyote iliyonitesa mimi, wana uchungu kwenye maisha yangu, wananitesa, wana uchungu na mimi, hawataki maendeleo yangu, wanatamani nife. Niko mbele zako Bwana, kila madhabahu ya uchungu iliyoko na hiyo madhabahu iniachie, iniachie malango ya uchungu yaliyokamata nafsi yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, roho ya hasira, roho ya uchungu, toka ndani yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kila roho ya mateso iliyowekwa ndani yangu kupitia uchungu, toka ndani yangu, toa rehema, naomba unirehemu, naomba unirehemu, mimi namsamehe Bwana, namsamehe Bwana yeyote aliyenikosea, ninaomba toba na rehema. Baba lisikie, Baba lisikie, Baba lisikie, kila roho ya uzito iliyoko ndani yangu, futa tofauti zetu kwenye familia yetu tulikozaliwa. Kuna roho za ugomvi, roho za mafarakano, wote tuna uchungu, wote hatuna amani, tumegombana gombana. Niko mbele zako oh, mchana wa leo, kila madhabahu, kila mbegu mbaya iliyo kwenye familia, iliyotesa familia, iliyotesa ndugu zangu, itoke na iachie maisha yangu, toka na iachie maisha yangu, toka Kapite. Roho Mtakatifu kapite. Huo mzigo uliobebeshwa, huo mzigo uliobebeshwa utoke ndani yako, huo mzigo uondoke ndani yako. Hiyo roho iliyo ya uchungu toka out! Kila roho ya uchungu itoke ndani yako, kila madhabahu ya uchungu ikuachie, ikuachie. Hiyo roho ya uchungu iliyoko ndani yako ikuachie, ikuachie, ikuachie. Madhabahu ya uchungu toka kwenye moyo, toka kwenye nafsi, toka kwenye moyo na kwenye nafsi yake, toka kwenye moyo na kwenye nafsi yake, toka kwenye moyo wake, toka kwenye moyo wake. Kodi ya Basaka, na achilia nguvu zako zikapite Bwana, na achilia nguvu zako zikapite Bwana, na achilia nguvu zako zikapite Bwana, na achilia nguvu zako zikanene mema kwa mtoto wako kwa damu ya Yesu hai. Nguvu ya Mungu inapita ndani yako, nguvu ya Mungu inapita sasa, inapita kwa Roho Mtakatifu, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita ndani yako, nguvu inapita ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu inapita ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, inapita sasa. Hiyo nguvu inapita ndani yako, inapita ndani yako, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inapita ndani yako, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inapita ndani yako, hiyo madhabahu inakuachia. Nguvu ya Mungu pita ndani yake, pita ndani yake, asibebebebe vitu kwenye moyo wake kuanzia sasa. Kila madhabahu, hiyo nguvu ya Mungu ipite ndani yako, ipite ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani yako, enda kwa Roho Mtakatifu. Amani. Kila roho ya uchungu iliyoko ndani yake, madhabahu ya roho ya uchungu, toka mwachie, toka mwachie. Madhabahu ya roho ya uchungu, mahali amejeruhiwa kwenye maisha yake, itoke ndani yake. Hiyo madhabahu ya roho ya uchungu kwenye moyo, na iamuru iondoke, na amuru iondoke kwa damu ya Yesu, na iamuru iondoke kwa damu ya Yesu, na iamuru iondoke kwa damu ya Yesu hai. Mpaka kufunguliwa. Roho Mtakatifu ingia ndani yake, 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 Roho Mtakatifu pita ndani yake, Roho Mtakatifu pita ndani yake, Roho Mtakatifu pita ndani yake. Hiyo roho ya uchungu imwachie kuanzia leo, uwe huru kwa damu ya Yesu hai. Ndani yako kila madhabahu ya uchungu iliyowekwa ndani yako iachie maisha yako. Madhabahu yote ya uchungu iliyotesa nafsi yako ninaivunja na kuiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu ya roho ya uchungu iliyokaa ndani yake naiteketeza kwa damu ya Yesu, naiteketeza kwa damu ya Kristo, naiteketeza kwa damu ya Yesu. Inaachilia ukombozi kwenye maisha yake. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Kalvari, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu ikamtetee kuanzia sasa katika jina la Mtakatifu. Madhabahu hiyo ya uchungu itoke kuanzia sasa. Pokea kufunguliwa. Kila roho ya uchungu iliyoko ndani yako, kila roho ya uchungu iliyoko ndani yake, kila roho ya uchungu iliyoko ndani yake, na iamuru ikaondoke, na iamuru ikaondoke, na iamuru ikaondoke Baba. Kila roho ya uchungu iliyoko ndani yake, na iamuru ikaondoke kwa mtoto wako, na iamuru ikaondoke kwa mtoto wako, na iamuru ikaondoke kwa mtoto wako. Kila roho ya uchungu iliyoko ndani yake imwachie kuanzia sasa, imwachie kuanzia sasa. Ninaona familia mnawekwa huru, maana umebeba familia kwa habari ya maombi. Mnawekwa huru wote, wote mnawekwa huru, wote mtakuwa na lugha moja, na hata wengine wamekasirika. Unapoanza kufanya jambo lako jema, ninaona mkono wa Bwana uko pamoja na wewe, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Kwa damu ya Yesu hai, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu akasema katika Ezekieli, akamwambia, akauona mkono wa Mungu akamtia nguvu katika alilokuwa nalo hilo jambo. Na sasa pokea mkono wa Mungu uwe ndani yako, ukashinde na zaidi ya kushinda. Mkono wako kanene mema, roho ya uchungu ikatoka ndani yake, bali naweka roho ya ujasiri na kufanikiwa kiuchumi, kiroho na kiafya, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba kwa upendo wako.